Timu ya MCF ilikosa adabu za mgeni na kuichabanga Mwatate United mabao 3 bila jibu katika uga Danson Mwanyumba kwenye ligi ya NSL jana Jumapili. Mabao hayo yalitiwa kimiani na Machugu Eric, Odongo Joseph na Mwendwa Felix kunako dakika za 46, 70 na 91 mtawalia. Kocha wa MCF Vincent Nyaberi amesema ushindi huo ni kutokana na mbinu ambazo wamewafunza wachezaji wake na wamezifanyia kazi na zimewafanya kunyakua ushindi huo. Kwa upande wa majeraha, kocha Nyaberi amesema majeraha waliyopata wachezaji wake ni madogo madogo na huenda mechi inayokuja wakawa tayari kucheza.
Mimi kama head coach wa MCF ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu juu safari ilikuwa ndefu. Juu ukiangalia vile nimeanza hii ligi sijaanza na nimeanza na matokeo yenye haijakuwa ikiridhisha. Kwa hivyo nafikiria kitu ya kwanza ni kushukuru mavijana juu wamewaka kulingana na plan. Plan ilikuwa juu ukiangalia vile nimecheza magame, nimecheza game mbili na nimeruzi zote. Ukiangalia bao nafungwa bao moja moja. Sasa hiyo weakness yenye ilikuwa nilienda nikaiwakia, nikaambia mavijana wakastiki kulingana na instructions nilikuwa nawapea, na nimekuja we na nimeona hiyo plan imework, tumechukua pointi 3. Niseme kuna knock zimepatikana kidogo kidogo, niseme mchezaji kama Yusufu amepata kati, lakini sisemi ati iko serious sana. Alafu mwingine anaitwa Odongo, naye sisemi ako serious sana, lakini nafikiria kuanzia leo na kesho, nafikiria kwa hiyo game inakuja ya Migori Youth home, nafikiria watakuwa wote ndani, si injury zile serious.
Kulingana na kocha wa timu ya Mwatate United Martin Mtembei, amesema kipigo hicho kinatokana na wachezaji wake kukosa uzoefu wa kucheza ligi ya NSL.
Wachezaji wengi wa Mwatate, tuseme ukweli tu, ni Division 2, hakuna mtu amecheza NSL. Tunajaribu kuonesha vijana wadogo ndio tuone kama watamake. Hiyo ni kweli sababu NSL ni experience. NSL ni mtu wengine wanatoka Premier League kuja kupiga hapa ndio watafute job. NSL inataka experience, experience, experience. Going forward, Mwenyezi Mungu kwa mabadiliko itapatikana tu. Kidogo tu mfuko ikijaa nafikiri mtaona changes hapa. Mtaona changes. Next ni away, tajipanga tu kawaida, tutacheza tu West Thomas tutatoroka juu tumefungwa, timu hufungwa, timu utapanda ndege na unaenda unafungwa. Ujumbe wangu kwa mashabiki wawe na subira. Mpira si rahisi na ngorofa ijengwe na siku moja. Tutajenga pole pole ndio tukuje tuko hapo juu hata sisi.
Kwenye mtanange huo, klabu ya Mwatate United ilikusanya jumla shilingi 60,650 kama kiingilio kwa mechi hiyo.
Sifa Viwanjani.